Bima ya afya kwa wote ni mfumo wa uharamiaji matibabu unaokuwezesha wewe kumudu gharama au huduma za kiafya kwa mtu binafsi, kundi ama familia. Bima ya afya kwa wote inaokoa gharama na inakuwezesha wewe kuweza kupata huduma unayohitaji mwenyewe. Na lengo kuu la serikali ni ili kuendelea kutoa elimu kuhusu umuhimu wa bima ya afya kwa Watanzania waweze kujiunga ili kuweza kupata uhakika wa matibabu. Bima afya kwa wote inakuwezesha wewe kuweza kupata matibabu hata kama hauna pesa mfukoni. Ripoti hii itakwenda kuangazia ni kwa jinsi gani makundi tofauti ikiwemo wanafunzi waliopo chuoni na wao pia wananufaikaje na mpango huu wa bima. Mimi ni Amos Mwakitalu, utakwenda kuungana na wenzangu kutokea vyuo tofauti jijini Dodoma, ambapo utakwenda kuungana naye Kevin Kimonga kutokea pale Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia Faustin Gimu kutokea pale Mwanza. Na sasa naungana na mwenzangu Kevin Kimonga akitokea katika Chuo Kikuu cha Dodoma pale UDOM. Na bila shaka Kevin, unanipata barabara hapo ulipo. Karibu Kevin.
Asante sana Amos Mwakitalu, na leo nipo katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambapo nyuma yangu unaweza kuona wanafunzi na tunaenda kuzungumza nao wanauelewa kiasi gani kuhusiana na bima ya afya kwa wote, nini maoni yao kuhusiana na mpango wa bima ya afya kwa wote, lakini italeta manufaa gani kwao. Ungana nasi leo.
Kwa mimi cha kwanza nipongeze kwa kufikiria na kuchakata kuja na suala la bima la afya kwa ajili ya wananchi, kwa sababu ni jambo jema, lakini pia niendelee kuwaomba kwamba walifuatilie vizuri na walisisitize wananchi waweze kuwa na bima ya afya, kwa sababu mtu akiwa na uhakika wa afya hata kama ataumwa, lakini akiwa na uhakika wa matibabu itamjengea nguvu zaidi ya kufanya kazi na kufanya vitu ambavyo vitatuletea maendeleo katika nchi yetu.
Ni mchakato ambao uko vizuri kwa sababu serikali kwanza imegundua mahitaji ya watu wake hususan wa Tanzania. Ni jambo ambalo ni la msingi zaidi hususan kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatamani zaidi iwafikie hasa watu ambao wapo vijijini. Lakini vile vile elimu inahitajika kwa sababu watu wengi hawafahamu kuhusiana na habari ya elimu ya bima. Hususan kuna wanafunzi pengine wana bima lakini bado elimu ni ndogo. Kwa hivyo elimu inahitajika ya hali ya juu kuhakikisha kwamba swala la bima linakaa katika hali nzuri.
Kuna baadhi ya matibabu ambayo hayajawekwa kwenye hizi kadi za bima, ambapo ukipata shida hiyo, hiyo kadi ya bima haiwezi ikakidhi. Kwa hiyo ni wito wangu sasa kwa serikali na hawa wanaotoa huduma za afya kujikita na kuingiza huduma hizo ili raia wake waweze kufaidika. Asante.
Na hayo ndiyo maoni ya wanafunzi kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Nirudishe kijiti kwako Amos Mwakitalu.
Asante sana Kevin Kimonga kutokea hapo UDOM, lakini pia tunaye mwenzetu Faustin Gimu kutokea pale mkoani Kilimanjaro, ambapo yeye anatuarifu taarifa kutokea kwake mkurugenzi wa hospitali ya magonjwa ambukizi Kibong'oto, Dr. Leonard Subi, ambapo yeye amezungumza na Watanzania kuhusiana na umuhimu wa bima ya afya kwa wote. Faustin Gimu kutokea Kilimanjaro, karibu sana.
Mkurugenzi wa hospitali maalum ya magonjwa ambukizi Kibong'oto, Dr. Leonard Subi amesema kuanzishwa kwa bima ya afya kwa wote, kigezo cha ubora wa huduma kitaangaliwa katika vituo vyote vya kutolea huduma ili kuhakikisha kila mwananchi anakuwa na fursa ya kupata matibabu kwa ufanisi. Dr. Subi amebainisha mkoani Kilimanjaro wakati akitoa mafunzo kwa wataalamu wa afya uzazi na mtoto kanda ya kaskazini katika kikao kilicholenga kujadili mkakati wa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga.
Kwamba inawezekana wapo watu kule wanakosa huduma au wanashindwa kuzifikia huduma kwa sababu hawana bima ya afya. Kwa hiyo bima ya afya kwa wote itakuwa ndio mkombozi wetu, na kikwazo kikubwa huwa ni fedha. Sasa kwa sababu dhana ya bima ni kwamba ujiunge kabla ya kuugua, sio umeugua au umemwona mtu amechoka ndio sasa unakimbilia kwenda kwenye bima ya afya. Manufaa mengine ni kwamba kutakuwa na uboreshaji mkubwa wa huduma za afya nchini, mkubwa. Kama mnavyofahamu, serikali yetu imejenga mahospitali hata zile wilaya ambazo zilikuwa hazina hospitali Tunaambiwa zaidi ya hospitali 102 za wilaya zimejengwa. Leo mnajadili mama na mtoto, mama na mtoto, lakini ubora wa huduma hili litakuwa ni moja ya nufaa kubwa tunalotarajia katika bima ya afya kwa wote.
Ikumbukwe kuwa mswada wa bima ya afya kwa wote unatarajiwa kusomwa bungeni mwishoni mwa mwezi huu, na endapo itapitishwa kama sheria utaanza kufanya kazi rasmi mwezi Julai 2023. Faustin Gim, Kilimanjaro.
Haya ni makao makuu ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya nchini Tanzania, jijini Dodoma, NHIF. Nimefika hapa ili kuweza kuonana na mhamasishaji wa wanachama wote wa bima ya afya nchini Tanzania, ambapo yeye atakwenda kutuambia ni kwa jinsi gani wanafunzi waliopo chuoni watanufaika na mpango huu.
Mwanafunzi atanufaika kwa maana kwamba akishalipia fedha chuoni, basi tutamtengenezea kadi ya bima ya afya ambapo atatumia sasa ile kadi yake kwa ajili ya kwenda kupata huduma za matibabu katika vituo vyote vilivyoko nchini Tanzania, kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya rufaa ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo ana access ya kupata matibabu sehemu yoyote ile. Kwa hiyo awapo shuleni kama yuko Dodoma, basi atapata matibabu within ndani ya mkoa wa Dodoma. Kipindi cha likizo bado ataendelea kunufaika na bima ya afya kwa huko atakapokuwa na kadi yake. Huu utaratibu wa bima ya afya kwa wote ni kwamba kila mwananchi aone umuhimu wa yeye kujiunga na bima ya afya, na jambo hili ni zuri serikali yetu ambayo inatuletea hili jambo kwa ajili ya kwamba kila mmoja aweze kuona kwamba swala la matibabu lina changamoto zake, na hasa tukitambua kwamba ugonjwa unakuja bila taarifa, na kwa hivyo saa nyingine ugonjwa ukija wewe unakuwa mfukoni hauna kitu. Kwa hiyo kwa kutambua hilo ni vizuri ukawa na bima ya afya kusudi kwamba pale unapougua basi uweze kuchukua kadi yako na kuweza kujipatia matibabu bila usumbufu wowote.
Bado tunaizungumzia bima ya afya kwa wote nchini Tanzania, na taarifa hii inaangazia maeneo tofauti ya vyuo vilivyopo jijini Dodoma, tukizungumza na wanafunzi kutoka maeneo tofauti hapa Dodoma. Mimi ni Amos Mwakitalu na sasa naelekea chuo cha Mipango. Karibu tukajionee. Ni mwendelezo wa matangazo yetu kutokea hapa sehemu ya elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya, na nimeshawasili katika chuo cha Mipango kilichopo takriban kilomita 10 kutokea Dodoma mjini, na nimekutana hapa na makamu wa rais wa chuo hiki ambaye yeye tutakwenda kuzungumza mengi hususani katika masuala haya ya bima ya afya. Ungana nasi leo.
Mswada huu wa bima ya afya kwa wote utakapopitishwa, ni wazi kwamba unakwenda kugusa maisha ya wanafunzi wengi, lakini tu sio wanafunzi bali ni Watanzania wote kwa ujumla kwenye nyanja hiyo ya afya, na hatuwezi kupata maendeleo ikiwa hatuko sawa kiafya. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mzuri na naiomba serikali ipitishe kwa wakati mfumo huu ili ukawe msaada kwa Watanzania wengi na wanafunzi wote kwa ujumla.
Kupitia mswada wa bima ya afya kwa wote unaoendelea utalenga katika kusaidia na kuokoa maisha ya watu wengi zaidi Tanzania, hususan wanafunzi, kundi kubwa la wanafunzi, lakini pia utalenga katika kusaidia kundi kubwa la wananchi wasiojiweza. Kwa hiyo mswada wa bima ya afya kwa wote ni muhimu sana na utaenda kusaidia maisha ya watu wa Tanzania wengi, na pia itaongeza ufanisi katika ufanyaji kazi, na mwisho wa siku tutapata wananchi ambao watakuwa na afya bora, afya makini, utaongeza nguvu kazi na tutaendelea Tanzania. Lakini kwa upande wa wanafunzi pia tunaenda kutengeneza wasomi ambao watakuwa na afya imara, watakuwa na maamuzi sahihi, lakini pia watakuwa na mchakato mzuri katika masuala mazima ya kimaendeleo kwa ajili ya nchi yetu.
Afya kwa wote itakwenda kusaidia kuokoa maisha kwa wanafunzi walio wengi, itakwenda vile vile kuweza kusaidia jamii, wanafunzi kwa ujumla.
Kuweza kusaidia kuokoa maisha yao, lakini kuwasaidia hata familia ambazo ni kaya maskini, wazazi waweze kumudu matibabu ambayo yatakwenda kutumika pindi wanapokwenda kuwatibia hao watoto magonjwa yao. Kwa ushauri wangu ni kwamba ni kuiomba serikali kupitia waheshimiwa wabunge waweze kukubaliana na kulizia kupitisha mswada huu ili uweze kwenda kuokoa maisha ya walio wengi wa Tanzania ambao ni wanaishi katika mazingira duni.
Asante kwa wote ambao mnaendelea kupata taarifa hizi kupitia mitandao yetu ya kijamii ya elimu ya afya kwenye Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia YouTube, Elimu ya Afya kwa Umma Online TV. Naitwa Amos Mwakitaru. Asante pia kwa wote ambao wamehusika kukuletea kipindi hiki, bila kumsahau Innocent Kaizirege akiwa nyuma ya kamera na wengine wote ambao wamefanikisha wewe kutazama kipindi hiki. Kwaheri kwa sasa.